Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Leo tumetembelea maeneo fulani hivi ya Maji Matitu, njia ya kuendea Chamanzi. Huku kuna mashabiki nguli, tunakuja kukutana nao, tunakuja kuzungumza nao kuhusiana na soka la Bongo, soka la Tanzania hapa sasa hivi, kipi kinaendelea, kipi kinafanya watu wafurahi, kipi kinafanya watu wahuzunike. Tutaangalia baadhi ya mashabiki wawili watatu watakaozungumza juu ya mpira wetu, juu ya Simba kilichotokea. Mashabiki wamepata tuzo ya Afrika, mashabiki bora. Watazungumza wenyewe mashabiki wa Tanzania hapa, mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na mashabiki wa Young Africa. Tutazungumza nao wote mawili matatu hapa maeneo ya Maji Matitu. Twende tukazungumze na baadhi ya mashabiki katika kijiwe hiki cha kahawa maeneo ya Maji Matitu hapa. Bwana, nimekutana na shabiki mmoja kashika gahawa yake. Kaka, habari yako?
Safi, hali vipi?
Bwana, poa kabisa.
Amani amani.
Mbona umechangamka kiasi hiki? Supu ulipata jana nini?
Ah, wapi wapi, wapi. Mimi na huzuni tu ya Simba yangu imekuwa mbaya na nitia huzuni wakati wote na muda wote. Nachukia sana uongozi wa Simba. Jinsi gani Simba wanavyoiongoza. Sisi huku tunapata tabu tabu sana na mashabiki wa Yanga wanatusumbua, tulali, wanagonga mpaka mabati nyumba zetu ngongo kutoamsha. Hili jambo mimi linaniuzi sana.
Lakini nilitegemea wewe leo ukiamka na furaha kutokana na umepata tuzo ya shabiki bora Afrika, shabiki nguli kabisa. Unasema umeamka na huzuni kutokana na hichi kinachoendelea. Tuzo hujasikia kwamba kuna tuzo imepatikana ya mashabiki?
Tunzo nimeisikia kwamba imepatikana tunzo ya mashabiki katika klabu ya Simba, lakini sasa hii tunzo mimi sijaifurahia sana. Nachotaka mimi nione Simba yangu ikiwa inafanya vizuri kimataifa na ligi la ndani hapa Tanzania. Lakini Simba sasa yani inatuchanganya sisi kama washabiki, inafungwa na timu ndogo, imekuwa dhaifu. Asi tatizo ni nini? Kama tatizo viongozi, basi viongozi wote waondolewe, nipewe mimi kamati ya usajili ya Simba, waone wana Simba wote Simba tumefanya vizuri kimataifa na hapa ligi la ndani. Nawaambia wana Simba, kamati ya usajili nipewe mimi Salumi Ibrahimu Mkeleketo wa Simba. Inaniuma sana Simba ikifungwa.
Una hakika kwamba ukipewa wewe Simba itafika kwenye zile falsafa inayohitaji?
Sana sana, na uhakika huo sana sana tena tena sana, 99% Simba itafanya vizuri wakinipa mimi kamati ya usajili katika klabu ya Simba, kwa sababu na utaalamu nayo hiyo kamati.
Sawa, tuambie, umesema una utaalamu nao hiyo kamati.
Yeah.
Kuna kigezo gani walau kimoja unachosema kwamba wakinipa, kwa sababu na kigezo hichi, wakinipa Simba mashabiki watafurahi na wataiheshimu Simba yao na hawatakuwa na huzuni kama sasa hivi Simba inavyoendelea?
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Kigezo cha kwanza, na wajua wachezaji, kwa sababu wakati wote nakaa katika vyombo vya habari, nasikiliza, naangalia televisheni, nasikiliza na nawaona wachezaji wa kimataifa, wachezaji wengine wa ndani wanavyofanya vizuri. Na ndio maana nasema kama mimi napewa kamati ya usajili katika timu ya Simba nitafanya vizuri kwa sababu nawajua wachezaji wazuri.
Umesema katika, na kunukuu katika mazungumzo yako, umesema kuwa Simba inafungwa na timu ndogo. Sasa Simba siku 6 zilizopita nadhani ilifungwa na Young Africa goli 5-1. Ile kwa tafsiri yako wewe, ile ni timu ndogo iliyomfunga Simba goli 5-1?
Hapana, hapana. Klabu ya Yanga ni timu kubwa, tunaiheshimu kama klabu ya Yanga, sawa. Lakini sasa kwa kitendo kile ambacho kilichotokea, mimi sikutegemea kama Yanga sisi atatufunga goli 5-1. Nilijua labda itakuwa 2 au 1 au sare. Wewe kuamini hilo, angalia timu ya Simba sasa hivi. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanakatana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Yanga imefanya tofauti. Kila mtu akutegemea kama Yanga itampiga vile Simba na kumfanya kuwa mauti. Maana Simba sasa hivi imekufa, hawaelewani kuanzia wachezaji, washabiki, viongozi mpaka kamati za juu. Simba imekuwa ni mbovu kabisa. Sasa mimi ndio nimechanganyikiwa zaidi kuliko hata wao.
Sawa, unasema umechanganyikiwa kuliko wao. Kabla ya ile dabi ya tarehe 5 Novemba hii pale Taifa Lupaso, Benjamin Mkapa, wewe ulikuwa unaamini kwamba Yanga ingeshinda magoli mengi kiasi hicho?
Hapana, hapana. Mimi nilijua kwamba Yanga atatufunga kutokana na ubora wa timu ya Yanga. Watatufunga, lakini 1 au 2-1 au sare. Hayo mimi ndio ilikuwa matumaini yangu kutokana na klabu yangu jinsi ninavyoiona. Nilianza kuizungumzia Simba kwamba Simba ni timu ambayo haiko vizuri tengea michezo mitatu ya kwanza kabisa katika ligi. Nikasema Simba mwaka huu hamna kitu kabisa. Na kweli matokeo yake ni yale yale. Na kuna wengine wana Simba wenzangu wakawa wananibisha hilo swala. Nikasema tutaona. Kitu cha kwanza kabisa kocha hamna kabisa. Huyu kocha anatakiwa aondoke.
Watu wakasema hapana, kocha anafanya vizuri, mechi ngapi amecheza, Simba haijawahi kufunga. Nikamwambia hapana, Simba ana ushindi kama ushindi ambao sisi tunajua Simba yetu. Ushindi wa Simba ni ushindi wa shida, kama mgonjwa anavyokunywa uji. Amekunywa lakini vijiko viwili. Sio, ushanielewa? Sio tarajio la nani, la wale wauguzaji. Ndio kama timu ya Simba. Timu ya Simba ni hamna kitu kabisa, makao tuna shida. Kamati ya usajili iondolewe katika klabu ya Simba. Kamati ya usajili ni mbovu. Wanipe mimi hapo kamati ya usajili, Simba wala haitofungwa.
Bwana jamaa anajipigia sana debe kwamba Simba Sport Club wakimpa yeye mambo yataenda vizuri. Wewe kwa upande wako unavyoona Kadena pamoja na Matola, unaona mambo yatakuwa yale yale au yatazidi kuwa yale ambayo yaliyokuwepo kipindi cha Robertinho? Kwa maana Kadena na Matola hawatofikia zile falsafa zenu mashabiki wa Simba Sport Club na benchi lote.
Hawataweza, hawataweza kabisa, kwa sababu ni moja tu. Kwa nini nasema hawataweza? Tatizo lipo ndani katika viongozi na pia wachezaji wale wachezaji wa muda mrefu wametumika katika klabu ya Simba ni muda mrefu, wametupatia faida nyingi. Sawa, tunawakubali wachezaji wetu ni wazuri, lakini kwa sasa wamechoka. Inatakiwa klabu ya Simba ikae, itulie, iangalie wachezaji wengine wakuja kwa support yao, kuwapa nguvu, sio wale wale. Wale watafanya kazi kubwa sana, sisi wale hatufai kwa sasa. Kwa nini wanang'ang'ania?
Percy Tau, mchezaji wa Al Ahly, alinukuliwa akisema kuwa mchezaji Shabalala Zimbwe ni mchezaji ambaye sio wa taifa hili, kwa maana ni mchezaji ghali, ni mchezaji nguli na mchezaji mzuri, kwa sababu alikuwa anambana zaidi, alikuwa anashindwa kufikia yale malengo kutokana na Zimbwe. Wewe unasema wachezaji wenu wamechoka zaidi, unaweza ukatutajia kwa idadi kwamba fulani kachoka, fulani kachoka, fulani kachoka?
Mchezaji katika klabu ya Simba ni mchezaji ni mmoja tu katika wachezaji wote ambao mimi na Inonga peke yake, wengine wote hawastahili kabisa kucheza mechi za kimataifa kama Simba anataka kwenda kutafuta ngazi za juu, kwa sababu sisi robo fainali tumeshaizoea muda mrefu sana. Sisi tunatarajia Simba kufika nusu, Simba kufika fainali, Simba na kuchukua kombe kabisa la klabu bingwa barani Afrika.
Unamzungumziaje Kibu Dennis ambaye ni mkandaji? Na wewe hapa umesema kwamba mchezaji uliokuwa naye ni mmoja tu ambaye ni Inonga. Sasa na nyinyi mashabiki mnamwamini zaidi Kibu Dennis.
Peke yake.
Wewe umemtoa katika hilo level ambazo unazozihitaji?
Katika wachezaji ambao klabu ya Simba wapo sawa, Kibu Dennis yule ni mchezaji, sio kama sio mchezaji, lakini anasaidia, sio kama class ambayo sisi tunahitaji ili kuperform kufanya vizuri. Hapana, hakuna wachezaji kama wale katika klabu ya Simba. Amini amini, mimi ni mwana Simba mkeleketwa. Angalia wapinzani wetu, utaona wale wachezaji ambao kabisa unajua hawa wanaweza kufanya vizuri hapa na ndani, na utakuja kuamini haya. Ngojea Al Ahly afike taifa, wakutane na wapinzani wetu, angalia wanavyonyooshwa.